Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika hadithi iliyosahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama inaashiria ya kwamba asiyesali, asiyetekeleza ibada nzima ya sala atafufuliwa na wanne, atafufuliwa na Firauni, atafufuliwa na Hamana, atafufuliwa na Karuni na atafufuliwa na Ubay ibn Khalaf. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amewachagua wanne hawa? Wanasema maulama ya kwamba Firauni alishughulishwa na ufalme wake na mamlaka yake, kwa hivyo atakayeiacha sala au akaipuuza kwa sababu ya cheo chake, labda mamlaka yake, basi huyu awe tayari kufufuliwa na Firauni. Ama Hamana alishughulishwa na uwaziri wake na wadhifa au kazi zake mbalimbali, pirika za maisha, basi atakayeshughulishwa na akaipuuza sala kwa sababu ya uwaziri wake, kwa sababu ya wadhifa au kazi yake, jopu yake, basi awe tayari kufufuliwa na Hamana. Ama Karuni alishughulishwa na mali, kuzalisha mali, kurundika mali, kukusanya mali. Kwa hivyo atakayeacha sala au akaipuuza kwa sababu ya mali zake au kukusanya mali au kuzalisha mali, basi awe tayari kufufuliwa na Karuni. Ama Ubay ibn Khalaf, hatari hatari hatari. Kwanza Ubay ibn Khalaf alikuwa tajiri katika matajiri wa Makka, alishughulishwa na tijara. Kwa hivyo kwanza kabisa kuhusu Ubay ibn Khalaf, atakayeshughulishwa na tijara au biashara, kuuza, kununua, basi na akaacha sala, basi awe tayari kuwa na Ubay ibn Khalaf. Lakini kibaya kuhusu Ubay ibn Khalaf, katika hadithi imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mtu muovu, mtu mbaya kabisa kwa Allah mtukufu ni yule ambaye atakayemuua nabii au akauawa na nabii. Katika historia, katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwamba Mtume katika maisha yake yote alimuua mmoja ambaye ni Ubay ibn Khalaf. Kwa hivyo ni uovu na ubaya ulioje upuuze sala na uwe na wale ambao ni waovu kabisa katika waliotajwa. Mtume kaacha watu wote akawataja wanne hao. Kwa hivyo uwe tayari kama unaacha sala au unaipuuza, uwe tayari kufufuliwa na Firauni au Hamana au Karuni au Ubay ibn Khalaf ambaye aliuawa na Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, usia wangu mkubwa kabisa katika klipu hii, sali nyuma ya imamu kabla haujasaliwa mbele ya imam, bal sali kabla haujasaliwa mkono kwa mkono.